Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na comments za watu baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba Roma Mkatoliki design kama mke wake sasa hivi yuko na bwana mwingine, na ameweza kuleta mpaka na ushahidi na akaleta mpaka plate number ya mwanaume ambaye anamiliki kwa sasa.
Okay.
Na Mange Kimambi ameenda mbali zaidi na kusema amefunguliwa mpaka restaurant huko Mlanga.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli, Morogoro huko mambo ni mazito kweli kweli. Kwa wale ambao hawajasikia ujumbe ambao kaandika Mange Kimambi, amesema tu kwamba mke wa Roma Mkatoliki ana bwana mpya jamani, asiyekuwepo na lake alipo kweli bwana, wahenga walishagawahi kusema hilo swala. Kakangu Roma bora urudi Tanzania, maana mke wako wanamwiba. Anasema basi bwana, naambiwa mke wa Roma yupo so in love na jamaa mmoja hivi anaitwa Ibra. Huyo Ibra ni mtu wa madini, mtu wa madini huko Mahenge, Ulanga, Morogoro. Anasema kwamba huyo Ibra alikuwaga ni meneja mgodi wa Salim, ambaye ni mbunge wa Mahenge. Basi akaiba madini huko, naye sasa hivi ana vihela vyake, ndo maana anamuibia kakaangu mke. Sasa huyu Ibra kafungua restaurant inaitwa Meeting Point huko Mahenge Ulanga. Basi mama Ivan ndo akahamia huko, anasimamia huo mgahawa. Yaani yeye yuko in charge hapo kwenye huo mgahawa, na akina Ivan sometimes waga wanaonekana pale. Yaani huyu Ibra akaiba na familia nzima ya Roma. Anasema kwamba ila bwana mie simlaumu mwanamke mwenzangu. Ukute Roma Mkatoliki hatumi pesa home au anatuma vidola dola mia mia baada ya miezi kadhaa. Sasa mwanamke ataishije na watoto wadogo? Anasema kwamba alafu mwanamke mwenyewe pesa kali. Yaani hao wanaume sometimes mnajitafutiaga balaa. Bora wewe mwanamke kama mimi, nimekomaa kama seruji, miguu vyangu kama mchimba kaburi. Anasema sura ya baba. Yaani hata uende vitani miaka 10 ukirudi utanikuta na kusubiria. Tatizo mnakimbiliaga kuona wanawake, kuoa wanawake softi. Wowowo linatetemeka kweli kweli. Alafu mnaenda kuishi mbali na pesa mtumi. Anasema hapo lazima watu wakusaidie.
Kutunza. Kutunza pesa, kutunza penzi. Sasa mama wewe, mwanaume yeye ashaenda huko, ashakuacha. Unataka kuniambia Roma, wanazaga wanaume, unataka kuniambia kule ana mwanamke? Hasa kakaa hivyo hivyo.
Hawezi kukaa hivyo hivyo.
Hakuna mwanaume wa hivyo duniani.
Tena Marekani.
Hakuna Marekani. Watoto wako nje nje. Na mwanamke anaamini kweli maskini.
Kwa sababu kwamba sijawahi kucomment ila leo umejua kunichekesha Mange Kimambi. Kwa sababu kwani huko aliko Roma hana wanawake, wanaume huwa huenda kushasikia kwamba wanaume huenda kashasikia bwana ana mwanamke huyo, na kwamba huenda kwamba wanaume huenda akashasikia bwana wake mwanamke ana mwanamke huko, na yeye ajipoze tu.
Sawa? Kwa maana yake mwanamke ndo ameenda amegundua asili ya urembo, sasa kama inaweza kawa kule na yeye pia ana mtu wake. Lakini mapenzi bana, wale wa zamani, wazazi wetu walikuwa wanavumilia, mtu anaenda kutafuta miaka 4 na atumie hela, hakuna simu enzi hizo, hakuna nini, hamna nini, alafu anakuja kurudi mama anampokea, anafanya nini, anafurahia, amerejea, vitu kama vile. Lakini sasa hivi yani miezi 2 tu haupo, miezi 3 mwanamke anaanza kufanya maharakati yake na yeye.
Nigasa kwamba nani anaweza kukaa na Genye 2 years ago? Anasema hata kama ni mimi siwezi, natoka na mwanaume hata kama ni bure.
Lakini sasa unajua wanawake bana, haya masuala kwa mfano mtu kupata hisia za kimapenzi huwa ni vitu ambavyo vinakuja kwa kipindi na sio kwamba ni siku zote. Wanawake wako vizuri sana, maumbile yao wako vizuri sana tofauti na wanaume. Lakini mwanamke akipata hisia sio kwamba kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho, hapana. Kuna kipindi zinakuja kweli, alafu mwisho wa siku zinakata hata mwezi, hata miezi, wiki 3 yuko free, yuko vizuri kabisa, hahisi chochote. Lakini wanaume wenyewe ni tunasema kwamba ni watu ambao wako very reactive, wana react sana mapema sana, yani watamani tamani tu ovyo ovyo. Lakini wanawake mko vizuri. Kwa uvumilivu naweza. Kama kwa mwezi zinatokea mara moja, mara mbili hivyo.
Mgasa kwamba safi sana, unategemea nini mwanamke kumwacha muda wote huo? Wewe mwingine akaja akasema kwamba akachome gari Amtumie mkewe visa. Hata mimi nisingevumilia kukaa muda wote huo na mume wangu yuko mbali.
Wengi sana hawawezi.
Design kama wanamuona kama mwanamke wa Roma yuko sawa.
Yuko yani kwa hata mimi pia naweza nikasupport.
Kwamba yuko sawa.
Mwanamke unajua ukimwacha
Mwanangu, angalia mwanangu. Unaposherehekea ya mwenzako yatakukuta na wewe.
Yani mimi manake mimi mwenyewe hata ikishatokea situation ya hivyo nitakuwa manake saikolojia yangu ishajikubali kwamba kwa muda ninaokaa huu unaenda mwaka unaenda kata, sidhani kama mwanamke wangu ashaniacha salama. Sidhani. Yaani kwa sababu yani huko najua huyu mwanamke tayari ameshafikia hatua, kwa sababu unajua anapopita mwanamke anatongozwa. Anaweza akatongozwa akakubali, akaishi nalo, akasema ngoja nione kwanza nivumilie. Mwisho wa siku wanaanza tu taratibu sana. Kwa hiyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mambo ni moto sana. Anaweza kuvumilia, akakuvumilia, lakini mwisho wa siku akasema kwamba hapana, acha tu nivunje sheria mimi. Lolo na liwe. Ibla amechukuliwa na Ibla.
Sasa kwamba Mange natamani kucomment kushinda wote, sema kuandika na shindwa jamani, huwezi kutuwekea kucomment kwa voice. Yaani nitakuwa natiririka kama mvua ya mawe. Mwingine akaja akasema kwamba du, umenifanya hadi majirani wanione chizi, maana nacheka kwa sauti peke yangu chumbani. Wanawake.
Utachekaje kwa sauti? Kweli?
Sasa kwamba da, hapo mwishoni nimecheka umenimaliza, eti mtu hata aende vitani miaka 10 atakukuta. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bwana, nimecheka kwa sauti mpaka mkojo umenitoka. Eti ukienda vitani na kukuta salama. Kwa nini vitani? Kwa nini siwe bungeni?
Sasa bunge sana na kurudi.
Kwa sababu kwamba umesahau jamaa na kesi aliongaga watu. Umesahau kama ana mke anaishi Mbezi Beach. Umesahau kama ni jirani yangu hapa Kigamboni, maana kuna nyumba kanunua mwaka jana.
Nani sio Roma?
Sijui Roma, sijui Ibra.
Au mshikaji? Okay.
Yes, kwamba kwani wahi Roma yupo nje muda wote huo jamani? Sasa kwamba kiukweli kwenye mahusiano distance ni adui mkubwa sana. Sijui huyu kaka alijiamini nini? Ni bora angepambana ahamishie familia yake huko huko aliko. Kama Tanzania hapataki ingesaidia.
Okay. Angeanza kumchakato. Pambana pambano kuna kule nini kutafuta maulaia ya madogo nini hivyo, akahamia mazima. Na yeye na mke wake wakawa ni watu wa Marekani. Wakawa wanakuja nyumbani kusalimia tu, wanakuja kusalimia mama yake, vitu kama vile. Inawezekana, lakini ukiamua ukipambana. Labda yeye pia ni mipango yake, tusimu overtake wakati yeye mwenyewe ndo yuko kwenye hizo mchakato wa kufanya hicho kitu. Tusimuaishe sana kwamba ungefanya hivi na hivi, kumbe yeye mwenyewe yuko kwenye mchakato huu wa kufanya hicho kitu unachokiongea.
Yeah. Haya bwana.